Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Ali Mwangwada. Mimi ndiye meya wa halmashauri ya manispaa ya Iringa, yani mwenyekiti wa hii halmashauri ya manispaa ya Iringa. Na tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumzia kadhia ama tatizo ama jambo lililotokea siku ya juzi la uvunjaji wa mabanda ya mamalishe. Mengi ilikuwa ni pale ni eneo la kituo cha mamalishe, kwa walivunjwa mabanda ya mamalishe na watumishi wetu kwa maana ya mgambo pamoja na watumishi wa idara ya mipango miji. Tumeona sisi kama madiwani tukutane leo na tuzungumze jambo hili kwa sababu jambo hili limegusa jamii kubwa ya wana Iringa. Kama ambavyo tunafahamu, ilitokea kadhia ndogo, kadhia ya kufikia hadi kufunga barabara ambayo inaenda maeneo ya Pawaga na kusababisha athari kubwa kwa watu. Kwa tumeona angalau tupate muda wa kulizungumzia jambo hili japo kwa kidogo, ili liweze kufahamika na jamii ya Wanairinga. Kwanza tukiri kwamba jambo hili limefanywa na halmashauri, kwa maana ya watumishi wa halmashauri, kama ambavyo imeripotiwa mwanzo. Na tunasema tunapaswa kukiri hivi kwa sababu baadhi ya watu wanasema walioenda kufanya pale ni watu tu ambao hawajulikani. Hapana, ni watumishi wa halmashauri ndio wamefanya jambo hili. Na yanayosemwa kwamba baraza liliagiza jambo hili kufanyika. Na niseme kwamba kwenye vikao vyetu vya baraza tuliagiza maeneo matatu yaende yakafanyiwe kazi. Moja ilikuwa ni kuondoa uzio mbalimbali zilizopo barabarani ili kutokusumbua watu wanaopita katika maeneo mbalimbali ya barabara. Hususan tulizungumzia eneo la Uwindini, kulikuwa kuna sehemu kuna uzio ambao unazuia, lakini ilikuwa ni hoteli ya Staffin, kuna uzio ambao umekaa kwa muda mrefu sana na maeneo mengine. Kwa ilikuwa hilo. Lakini sehemu ya pili, sehemu ya tatu ilikuwa ni kwenye eneo ambalo lilikuwa linaonekana lina mgogoro kwamba linamilikiwa na halmashauri ama linamilikiwa na watu wengine, eneo la barabara ya mashine tatu, kwamba waende wakafanye utafiti, waende na vipimo, waone wapi kama eneo hilo linamilikiwa na halmashauri ama linamilikiwa na mtu binafsi, na baada ya hapo watuletee ili tuweze kuona hali halisi. Lakini uvunjaji huo ambao umetokea ulifanyika kwa awali siku 7 ama 8 zilizopita, na diwani wa kata alinipigia mimi simu kama kiongozi wake, na mimi nikatoka nikaenda kuangalia, na ni kweli nikakuta kwamba watumishi wa halmashauri wanavunja vibanda vile ulikuwa wakati wa mchana. Lakini nikawaita na kuwahoji taratibu waliotumia, wakanieleza na nikawaamuru wasitishe kwa muda ili turudi ofisini tujadiliane, na baada ya mjadala basi tutaamua ni kitu gani cha kukifanya. Lakini kwa bahati mbaya sana hatukufanikiwa kukutana, hawakuja ofisini. Na matokeo yake siku kadhaa zilizo mbeleni likatokea hili sasa la kuvunja mabanda katika muda wa usiku. Sasa sisi kikao chetu cha leo ambacho tulikutana, lengo letu ilikuwa moja, kujua sababu zilizopelekea kwenda kuvunja mabanda yale katika muda wa usiku, lakini mbili, kuona kama jambo hilo walifata utaratibu za kisheria, kwa maana walitoa notes na kama walitoa notes, walitoa notes ya namna gani, matangazo yalipita katika kufanya hivyo, na kanuni na sheria za uendeshaji wa halmashauri zinasema nini. Lakini pili, kupitia miutasali mbalimbali ya halmashauri na kuona kama jambo hili lilikuwa na baraka za vikao vya halmashauri. Swala la usafishaji mji Ni swala ambalo halmashauri haiwezi kulipinga kwa maana ya baraza la madiwani, lakini tunataka usafishaji mji wetu ufate taratibu, miongozo, kanuni na sheria za nchi yetu. Tunafahamu kwamba kuna agizo la serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais kwamba miji yetu iwe misafi, na sisi kama halmashauri ya manispaa ya Iringa tunaendelea kuongoza kwenye masuala ya usafi kitaifa, lakini tunataka kuyafanya mambo hayo bila kuwapa athari watu ambao tunawaongoza. Tunatambua kwamba uharibifu wa uvunjaji wa mabanda unaweza ukaathiri, ukapoteza mali, unaweza ukasababisha kuwaumiza watu. Tunaamini kwamba lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo kusudio letu sisi kama madiwani ni kutaka jambo hili lifanyike kwa kufuata taratibu, misingi, lakini pia lipitie kwenye vikao vyetu vya baraza la madiwani kama ambavyo taratibu zinasema. Sasa leo tumeshindwa kufanya kikao kama ambavyo tulikusudia kukifanya kikao. Kama ilivyokuwa jana tulikutana kwa ajili ya kuagiza kikao cha leo kifanyike, lakini tumeshindwa kufanya kikao. Nini tumeamua? Tumeamua hoja hii tutaipeleka kwenye baraza letu ambalo tunataraji kulifanya siku chache sana zijazo. Lakini hoja hii tumeamua tutaipeleka kwenye baraza mara baada ya mashauriano na mkurugenzi ili kujua kwa sababu zilizopelekea leo kuto kukutana na watumishi, kwa sababu tuliagiza watumishi waje, lakini baada pia ya kushauriana kupitia vikao vyetu vya Party Caucus, yani chama, basi sasa tutaitisha kikao maalum cha baraza ili kuweza kujadili hoja hii kwa kina. Lakini sisi kama madiwani tunaungana na wananchi kusikitishwa na tukio ambalo limetokea, na tunawaomba wawe watulivu, na tutatoa majibu ya kina kabisa baada ya baraza ambalo tunataraji kulifanya muda si mrefu kuanzia leo.